Bila shaka.
Afya sio nzuri Kwa hiyo nende taratibu.
sana. Nenda taratibu.
Eh, bwana Dosa, Tuanzie na mchezo ambao ulikuwa ni wa mapema, Young Africans dhidi ya Al Ahly.
Yes.
Wametoshana nguvu wakiwa nyumbani, mchezo ambao watu walikuwa na matumaini kwamba Yanga wanaweza wakapata alama tatu nyumbani, lakini kilichotokea kama hivyo 1-1. Umeonaje mchezo? Umeonaje performance ya Yanga? Unafikiri Yanga wamedrop wapo au unafikiri Yanga uwezo wao umeishia wapi?
Maswala ya Yanga sasa nayogopa. Mashabiki wanapigwa sasa hivi. Okay, anyway. Mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa ya kuvutia. Mechi ilikuwa kubwa. Tulifanya makosa. Tulifanya makosa. National wakapata walilopata. Ndugu zangu wanahabari, moja ya mechi ambayo tulikuwa tuna asilimia kubwa ya kushinda ni dhidi ya National. Tunafahamu ubora wa National, tunafahamu historia yake, sifa zake, lakini siku ya tarehe 31 ilikuwa ni siku yetu kama wananchi kushinda ule mchezo. Nini kimetufelisha? Tumeogopa wenyewe.
Unasema kwamba wachezaji waliogopa National, wachezaji wake baada ya goli mbili za kule.
Tuliogopa wenyewe Yes. Yes. Inawezekana kwa sababu haiwezekani. Kipindi cha kwanza tumetawala mechi vizuri. Kipindi cha kwanza tumempoteza Mwarabu. Kipindi cha kwanza tumepata goli. Kipindi cha pili tunakuja kwa kudefense. Huwezi ukacheza na timu kubwa kama National.
Na uko nyumbani.
Huwezi ukacheza na timu bora kama National. Upo kwenye ardhi yako ya nyumbani, alafu unakaa nyuma. Huwezi kushinda hiyo mechi.
Wewe pale haijakuvutia mpango wa mwalimu kipindi cha
Binafsi nilitarajia tutashinda ule mchezo. Na kila mtu alioniuliza nyuma pazia nilimwambia tunashinda hii mechi. Sababu niliamini tuko nyumbani. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wameniangusha kwenye ule mchezo. Yes.
Kuna baadhi ya wachezaji Kama wapi?
Wameniangusha. Wapo. Sasa sijajua changamoto yao ni nini.
Wachezaji kama wapi?
Lakini binafsi yangu nasema wametuangusha kwa namna moja ama nyingine, sababu nikiangalia ule mchezo, mtu kama Max Nzengeli naye alipata nafasi ya kushinda kabisa akashindwa kufunga. Na mimi kila siku nazungumza na wachezaji wangu, mechi kubwa kama hizi hazihitaji nafasi nyingi. Mechi kubwa kama hizi hazihitaji kosa kosa sana. Nafasi mbili, funga goli moja. Unapopata nafasi mbili ukikosa zote, na maana wewe unashindwa kuitumikia timu kwa ufasaha. Ndiyo iliyopelekea sisi kushindwa kupata alama tatu, lakini sio faa. Wachezaji tulicheza vizuri as a team, matokeo ya kuwa rafiki tumeyapokea kama alivyokuja.
Watu wanasema pale ndio uwezo wenu ulipoishia, na wewe unaamini hicho?
Tumecheza na timu bora, Na timu bora.
Umecheza? Okay.
Tumecheza na timu namba moja kwenye bara la Afrika. Yes. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema hivyo, yes, tunaweza tukamwacha na maoni yake, lakini mimi ninachoamini tumecheza na miongoni mwa timu bora sana kwenye bara la Afrika.
Unafikiri mlikuwa mna uwezo wa kumfunga Al Ahly kwa uwezo wenu?
Yeah.
Ah, kwa umepigana na ile kauli ya wengine.
Ndio maana nikasema moja ya siku ambayo National tulihitajika kumfunga ni juzi. Tulicheza vizuri first half, kipindi cha pili tumekuja kwa kujilinda, na uwezo ukacheza na timu kubwa kama ile ukacheza mchezo wa kujilinda. National wametumia madhaifu yetu, National wametumia udhaifu wetu, wamepata goli, wameondoka na alama moja muhimu sana kuendelea kwenye hatua inayofuata. Yes.
Sasa hivi mnaelekea kule Rabat ambayo mtaenda kuamua hatima yenu. Kwamba mkifungwa goli mbili basi kama mechi itayofuata ikitokea kilichotokea mtatupwa nje na nafasi imekuwa ndogo kwenu. Mnaona mna nafasi ya kwenda robo fainali kwa sababu walokuwa jirani yako ni FAR Rabat ambaye mnaenda Morocco.
Lazima tukiri tuna mchezo mgumu. Lazima tukiri tuna mchezo ambao unahitajika kwa jasho na damu. Ndugu zangu wanahabari, moja ya mchezo ambao wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake wanapaswa kutolea macho kiasi kikubwa sana huu mchezo. Ni mchezo ambao unaweza ukatutoa kwenye mashindano, ni mchezo ambao unaweza ukatubakisha kwenye mashindano. Na mimi niwaambie, FAR Rabat sio timu nyepesi. Tunaweza tukaona wamemfunga JS Kabylie goli moja tukawachukulia dhaifu. FAR Rabat ni timu ngumu sana. Kama tusipokuwa makini, Kama tusipojua nini tunahitaji kwenye huo mchezo, mwendo tutaumaliza.
Kama msipojua
nini tunahitaji kwenye huo mchezo, mwendo tutaumaliza.
Kicheza kama
kwa sababu ili twende robo finali ni lazima tuokote angalau alama moja kutoka kwa FAR Rabat. Na niliwahi kukwambia siku moja, ili Yanga aende hatua inayofuata ni lazima ukote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat. Ameokota 3 nyumbani, anahitaji kuokota angalau alama nyingine moja. Vinginevyo tutasema ile kauli itomfaa mtu mali yake na atakachokichuma.
Hapo umeongea huko umefurahi. Unajua nini kinachoenda kutokea
Nimekumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu.
Umekumbuka?
Tabatiada hiyo.
Ndio amekufurahisha.
Yes. Kwa sababu kama umepata alama 5 alafu ukwenda hatua inayofuata, tutasema itomfaa mtu mali yake na atakachokichuma. Yes.
Bwana, za chini chini tunasikia kama kuna namna hivi mambo yanaendelea chini kwa chini, yale ya kila siku yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga, migogoro ya wachezaji na viongozi wao na klabu tuseme. Maana hapo viongozi kila mtu kapita na klabu ya chini za chini, ndio maana ikaweza performance ya Yanga ina delay delay kidogo sasa hivi. Wewe kuna kitu gani cha kusema maneno ya chini chini, kwa sababu mchezo umetoka sare au hivi vitu vilikuwepo toka muda toka awali? Si una majasusi
hizo za chini chini nimezisikia, bado naendelea kuzifanyia tafiti. Nimesikia kuna baadhi ya wachezaji wana 1 na 2, lakini pia nimesikia kuna baadhi ya watu wana 1 na 2. Kwa hiyo sitaki kutoa majibu ya moja kwa moja. Itakapokuwa nimepata majibu sahihi nitakuja nitawaelezeni nini kinaendelea, nini kinaitafuna Yanga. Lakini kwa sasa kama technical staff, kama wachezaji, kama viongozi wamefocus kuelekea mchezo unaofuata.
Ila matatizo yapo.
Kila sehemu hayakosi matatizo.
Yanga yapo.
Kila sehemu hayakosi matatizo. Kila sehemu hayakosi matatizo. Nimesema kwa sasa watu wana focus kuelekea mchezo unaofuata. Na mchezo unaofuata pia sio mchezo mwepesi. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao pia huenda ukatoa ramani Yanga anakaa sehemu gani.
Kwa hiyo unasubiri uamuzi wa mwisho dhidi ya mechi kule Morocco.
Kila mwananchi anausubiri mchezo huo.
Okay.
Kila mdau wa mpira anausubiri, lakini kila Mtanzania pia anausubiri kwa kiasi kikubwa sana mchezo wa Yanga vs FAR Rabat. Kama alivyosema mchezo utakuwa mgumu, kama alivyosema mchezo utakuwa mkubwa, na hili ni jukumu la wachezaji.
Okay.
Na hili ni jukumu la viongozi na technical staff kuhakikisha tunasahau yaliyotokea Zanzibar. Tunasahau tuliyopata Zanzibar. Tunakwenda kutengeneza historia mpya katika mji wa Zanzibar, mji wa Morocco. Yes.
Kwa hiyo unavyoona Yanga ina nafasi ya kufika hiyo hatua ya robo finali.
Sio rahisi, lakini tutapambana.
Na usajili huo uliofanya.
Sio rahisi, lakini tutapambana. Tunakwenda kucheza na Mwarabu wa Wei. Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.